Ya Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 12. Injili ya Yohana.
Amina.
Amen.
Yohana sura ya 14 mstari wa 12 nasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Yohana aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu katika wakati, Yohana ni miongoni mwa wale mitume na ni mwanafunzi ambaye alipendwa na Yesu. Wakati fulani unamkuta Yesu anamkabidhi Yohana habari za mama yake Mariamu. Anasema huyu ndiye mwanao, na anasema kwa Yohana huyu ndiye mama yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ilitokana na ule ukaribu wa Yohana na Yesu aliye mwokozi wake. Yohana alikuwa ni mwanafunzi ambaye aliitwa rafiki wa Yesu. Urafiki ulitokana na kule kuwa karibu na Yesu, na hata wakati Yesu akiwa msalabani bado Yohana anaonekana kuwa alikuwa karibu. Yaani naposema karibu, wanafunzi walikuwa wengi, lakini inaonekana Yohana alikuwa karibu zaidi ya wanafunzi wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba mtu anapokuwa rafiki, shida zako zinakuwa ni shida zake. Bwana Yesu apewe sifa. Mateso yako yanakuwa sehemu ya mateso yake. Anaweza tu asikupokee mateso yaliyoko mwilini, lakini yeye nafsi yake inaugua, inaugua kwa ajili yako. Na ndiyo maana alikuwa karibu na Yesu hata Yesu akiwa katika mateso. Na ndiyo maana utakuta kina Petro wakati mwingine walikuwa mbali kidogo, lakini Yohana kwa sababu ni rafiki. Petro alikuwa ni mwanafunzi na Yohana ni mwanafunzi, lakini kuna mwanafunzi ambaye anaweza kuwa rafiki wa mwalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninavyosema hivi naweza kueleweka kwamba hata mwalimu katika shule za msingi, shule za sekondari anaweza kuwa na wanafunzi zaidi ya 20, 30, lakini anaweza kuwepo mwanafunzi ambaye ni rafiki wa mwalimu, yaani yuko karibu na mwalimu, yaani mwalimu anakuwa karibu kutokana na namna ambavyo wanachukuliana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata Yohana vivyo hivyo alikuwa ni mwanafunzi kama wanafunzi wengine, lakini kwa kadri alivyokuwa karibu zaidi na Yesu ndivyo Yesu alivyomweka kuwa rafiki yake. Na ndivyo utakuta hakuna mtu mwingine yeyote aliyekabidhiwa habari ya mama yake Yesu ila ni Yohana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapozungumza habari ya Yohana, kuna Yohana Mbatizaji, halafu kuna Yohana mwanafunzi wa Yesu. Sasa ninazungumza habari za Yohana mwanafunzi wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Amina, watu wa Mungu. Sasa Yesu anamwambia, anajaribu kuambia wanafunzi wake sasa kupitia huyu Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi lakini ni rafiki yake Yesu. Ina maana mambo ambayo Yohana ameyaandika ni mambo ambayo alikuwa anayaona na anayasikia kwa sababu alikuwa karibu na Yesu. Sasa neno amini amini ninawaambia ni neno ambalo Yesu sehemu nyingi za mafundisho yake anapowahakikishia watu mambo ambayo anakwenda kuzungumza, jambo la kwanza alikuwa anawahakikishia kwamba hakuna uongo wowote unaokwenda kuzungumzwa. Kinachokwenda kuzungumzwa au mnachokwenda Ni uhakika. Kwa hiyo mnatakiwa hata kabla ya kukisikia, tegeni imani zenu kukiamini. Muwe tayari kukiamini ili kitakapozungumzwa kwenu msiwe na mashaka nacho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno amini amini, maanake yale ninayokwenda kuambia, lile ninalokwenda kuambia ni la uhakika, halina uongo wowote, lina ukweli ndani yake. Yaani msilitilie shaka wala msiwe na wasiwasi katika lile ninalokwenda kuambia. Sasa ndipo hapo msomaji amesoma katika Injili hiyo ya Yohana, anasema hivi: amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mstari wa 13 ukimalizia pale anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu apewe sifa. Swala ni kuamini. Amina.
Amen.
Yaani, hebu angalia namna imani inavyotenda kazi. Angalia namna ukiamini unavyoweza kufanya mambo makubwa. Angalia ukiamini unavyoweza kufanyiwa mambo makubwa kwa Mungu, kwa sababu anasema ukiomba. Na ndio maana amesema amini amini ninawaambia, msiwe na mashaka katika ninayowaambia. Yaani msiwe na hofu yoyote katika lile ninalokwenda kuwaambia. Yaani nitakachowaambia ni habari za kweli zisizochanganyikana na uongo wa aina yoyote. Amini amini ninawaambia, kazi zile ninazozifanya mimi, kazi za kuponya wagonjwa, kazi za kufufua wafu, kazi za kuwafanya viwete watembee, kazi za kuwafanya vipofu waone, kazi za kuwaganga mioyo watu waliovunjika mioyo, kazi zile ninazozifanya mimi, ninyi nanyi mkiamini mtazifanya. Lakini si hizi tu, na kubwa kuliko hizo mtazifanya.
Amen.
Na anapoagana na wanafunzi anasema, nimepewa mamlaka, ninawapa mamlaka. Alipewa na mamlaka na Mungu, lakini na yeye anawapa wanafunzi mamlaka. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walio dhaifu watieni nguvu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu wamemwamini Yesu, na yeye sasa anawahakikishia kwamba kwa kuwa wamemwamini Yesu watafanya kazi kubwa zaidi ya zile Yesu amefanya, nao watafanya kwa sababu wamemwamini Yesu. Na mambo makubwa ukifuatilia kwenye historia ya kanisa, maana historia ya kanisa inaanza siku ile ya Pentekoste, ndiyo historia ya kanisa inaanza. Maana Yesu amekwenda kwa Baba, amewaahidi atawaletea msaidizi, wakae Yerusalemu wasiondoke mpaka watakapovikwa uweza unaotoka juu mbinguni. Ni kweli walikaa wakiwa wamejifungia, ni kweli walikaa wakiwa na hofu kubwa, ni kweli walianza hata kutumana, wewe kanunue chakula na wewe kanunue chakula, lakini wakiwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi. Lakini ikatokea Ambaye ni Roho Mtakatifu, wakafungua milango, habari ya kujifungia tena ikawa haipo. Na ndipo sasa waliposimama kina Petro kwa ujasiri. Petro aliyekuwa mwoga anamfuata Yesu kwa mbali, Petro aliyemkataa Yesu sasa amejazwa Roho Mtakatifu, anasimama kwenye viwanja vile kwa ujasiri bila kuogopa na kusema lolote liwalo, kama nitakamatwa, kama nitasulubishwa, potelea pote, lakini anahubiri kwa watu habari za ufalme wa Mungu na anawahakikishia kabisa yule mliyemuua ndiye aliyetupa sisi kuwa majasiri kiasi hiki. Tunawahubiri habari zake Yesu, na kama mkikubali mtaokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo imani husababisha mambo makubwa. Ukiamini bila kuwa na mashaka, mambo makubwa yanaweza kutendeka katika maisha ya watu. Unaweza ukapindua mawazo ya watu, unaweza kugeuza imani za watu kama mimi nilivyogeuzwa. Unajua, kwa asili babu yangu mzaa baba, yeye alikuwa ni mtu anayepokea shida za watu. Bwana Yesu apewe sifa, na kuwaombea kwenye milango. Bwana Yesu apewe sifa. Sio nasikia, nimeona. Yeye alikuwa na mahali ambapo ameweka, kama akisafiri anatembea, akifika sehemu lazima asimike jiwe, halafu watu wakileta shida zao, kwamba tuna matatizo, watoto sio wanafanyaje, halafu yeye anakoroga sio nini, anamwagia kwenye lile jiwe, yani ibada ya maombezi kwa watu, ibada lakini ya kuwaombea kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni kama mimi nimetolewa kwenye ulimwengu wa giza, nimeingizwa tu kwenye ulimwengu wa nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo ulikuwa ni ukuhani katika ulimwengu wa giza, sasa nimepata kuwa kuhani katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anawahakikishia wale wanafunzi kwamba ninyi mlioniamini mimi, mkiamini mtafanya kazi kubwa kama hizi ninazozifanya, lakini hata kubwa kuliko hizi mtazifanya. Tana na kina Petro wanaanza kazi, kina Filipo wanatawanyika, wanakwenda huku na huku, vurugu zinatokea, lakini mambo makubwa wanayafanya na watu wanabaki wanashangaa. Mwisho wa siku wanasema hawa walikuwa na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Vipofu wanapata kuona, wafu wanafufuliwa. Soma kwenye ile Matendo ya Mitume utakuta kwenye ile Matendo ya Mitume habari za Paulo akahutubia kwenye mkutano ule mpaka usiku ukaendelea. Kijana mmoja akaporomoka kutoka juu gorofani mpaka chini. Sasa kuna uzima hapo? Hakuna uzima. Akasema niletee. Akamwomba Mungu, kijana akawa mzima. Akasimama akakaa. Watu wakaongezeka kuamini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Imani lazima isababishe mambo makubwa. Unajua wakati mwingine kuna watu ambao hawamwamini Mungu mpaka waone mambo makubwa yametendeka, kwa sababu Mungu haonekani katika ulimwengu wa kawaida. Mungu anaonekana kupitia matendo yake makubwa. Watakapoliona tendo kubwa ambalo Mungu amefanya, wataamini kwamba hakika hawa wana Mungu. Haleluya. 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 Kwenye Matendo ya Mitume hiyo. Kwa hiyo ninaposema kwenye Matendo ya Mitume, kama una Biblia ina maana lazima uifuatilie Matendo ya Mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Unakutana na kina Petro wanakwenda mahali pa kusali jioni saa 9 kama ilivyokuwa desturi yao. Wanapofika mahali, kabla hawajafika kwenye mahali pa ibada, mtu mmoja anaanza Yaani pepo lilianza kuwashuhudia kwamba watu hawa ni wenye kuwahubiria habari za wokovu. Huyu akajua hii sio kawaida, hii ni pepo. Akatoka kwa jina la Yesu, pepo akatoka. Na kwa sababu alikuwa mganga wa kienyeji, oho, kukazua kesi, mgogoro. Akina Paulo ndio wanakwenda kukamatwa, wanakwenda kuwekwa ndani na nini. Lakini kadiri wanavyowekwa ndani ndivyo wanavyosababisha watu wanaokoka. Mpaka mlinzi wa gereza anaokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo imani inasababisha mambo makubwa. Hakuna anayeweza kuzuia matendo makuu ya Mungu kama imani inatenda kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Watazuia, watakamata. Sasa wewe fikiria, wamemkamata mtu wamemweka gerezani ili asihubiri, lakini humo gerezani anahubiri. Mlinzi wa gereza anaokoka. Anawachukua hata wale waliokuwa wamefungwa na kwenda kuwapa chakula nyumbani. Yaani yupo tayari kama anaachishwa kazi pote ya pote, lakini nimemwamini Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kazi zile ambazo Yesu alizifanya, yaani swala tu ni kuwa na imani, bila kuwa na mashaka, bila kuwa kama Petro. Tulijifunza habari ya imani haba au imani yenye mashaka. Tukamwona habari ya Petro kwamba Petro alipomwona Yesu anatembea kwenye maji, na yeye akasema na mimi nakuja, na mimi Bwana niambie nije. Yesu akamwambia njoo. Akakanyaga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Alipoona shaka akaanza kuzama. Na kama angelichelewa angeyunda moja kwa moja. Hey, Yesu niokoe! Yesu. Sasa kwa nini uliona shaka? Kwa nini uliona shaka? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shaka halifai na wala haliwezi kutusaidia. Tukiwa na mashaka hatuwezi kufanikiwa. Tukiwa tunamuomba Mungu tukiwa na mashaka hatuwezi kupokea. Tunatakiwa tumuombe na tuamini. Sasa aminini ya kwamba mnayapokea na yanakuwa yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unapomwendea Mungu kumuomba kwamba ninamuomba, ninamwamini, atanipa, yatakuwa yangu. Na ninapotoka kwenye maombi sina mashaka yoyote. Ndio Bwana nimeshamuomba Mungu. Haleluya. Ila tu nitaka kukumbusha Mungu, kumbuka nilishakuomba. Sasa nikumbushe. Haimaanishi amesahau. Kule kumkumbusha ndiko kunapoonyesha umuhimu kwamba unahitaji kweli, ni hitaji lako. Sana mtu umemuomba kitu akusaidie afu kukumbushe. Sio kwamba amesahau, na yeye anakuwa anakumbuka, ila ni umuhimu wake ni pale utakaposema sasa. Sasa. Chukua. Nenda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tusome kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya pili, mstari wa kwanza mpaka wa 22. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 20. Wafalme.
Amina. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu anaposema kazi zile nizifanyazo mimi na kubwa kuliko hizi mtazifanya.
Amen.
Tunapoangalia habari za kitabu hiki cha Wafalme, tunapoangalia habari inayohusiana na Eliya na Elisha. Elisha alikuwa ni mwanafunzi wa Eliya, na Elisha alimwamini Mungu kupitia Eliya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Aliona Mungu kupitia Eliya anafanya mambo makubwa, na akaamini kwamba hakika Mungu wa Eliya ndiye Mungu mkuu kuliko miungu mingine yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na akaamua Elisha kushikamana na Eliya bila hata kumwacha, hata Ambao sasa Eliya anakwenda sasa kuchukuliwa na Mungu. Maana Elisha amekaa na Eliya, amefundishwa mambo mengi yanayohusiana na Mungu, imani ya kumwamini Mungu, asiwe na mashaka na Mungu na nini na nini. Lakini sasa umefika wakati Eliya, wakati wa kuondoka kwake umefika. Sasa Eliya anamwambia Elisha kwamba bwana, sasa mimi naondoka. Japokuwa kulikuwa na manabii ambao walimwambia Elisha kwamba bwana, huyo ndugu yako ambaye wewe unamtegemea hana muda mrefu, yamkini ataondoka. Akasema wala msiwe na neno. Haya, Eliya naye anamwambia Elisha kwamba Elisha, wewe baki hapa, mimi nataka niende mpaka mahali fulani. Anaanza habari ya Amerika, anaeleza habari ya Yordani, anaeleza habari ya tena hatua kwa hatua. Elisha anasema yaani mimi siwezi kuachana na wewe, nitakufuata kokote uendako, mimi na wewe. Yaani nataka nihakikishe mpaka mwisho wako. Bwana Yesu apewe sifa. Eliya alipoona yule Elisha amekuwa ni mtu asiyekata tamaa, akafika mahali akamwambia, hebu unahitaji nini? Niombe neno lolote lile. Akasema, yaani mimi ninachokihitaji ni huyu Mungu uliye naye wewe, ni hizi nguvu ulizonazo wewe ambazo Mungu amekupa. Yaani kama itatokea kweli kama walivyoniambia manabii, basi hizo nguvu na mimi naomba uniambukize. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kilichosababisha ni kwamba alimwamini Mungu na akamwamini mtumishi wa Mungu, na akajua mtumishi wa Mungu anafanya kazi kwa sababu Mungu amempa imani na amempa uwezo na amempa nguvu na amempa kila alichomjalia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakaongozana mpaka kila hatua anamwambia, Bwana baki hapa, mimi naenda ng'ambo ya pili. Sasa sibaki, tutakwenda wote. Wamefika ng'ambo ya pili, sasa hapa bwana, unaonaje ubaki tu kwanza kidogo hapa alafu mimi na hapana, lazima mimi niwe pamoja na wewe, siwezi kukuacha, wote wawili wanakwenda. Mwisho wa saa wale manabii wakawa wamewaandama, ni kama wamewafuatilia, wanataka kujifunza nini kinaendelea. Ndipo sasa walipofika kwenye mto Yordani, akachukua vazi lake akayapiga yale maji, maji yakagawanyika, wakapita wote wawili wakaenda ng'ambo ya pili. Kumbe sasa ile ng'ambo ya pili anayokwenda ndiyo ng'ambo ambayo safari yake sasa imefika. Alipofika ile ng'ambo ya pili, kilichotokea Elisha alichokiona, aliona tu kama gari la moto, sijui wapanda farasi, sijui na aliona kama leo, akashangaa upepo wa Eliya yule yule, yaani mpaka hakikishe anapotelea wapi. Alichoambulia pale ni lile vazi likamwondokea, lakini Eliya haonekani tena. Elisha alichokifanya, akalia sana, baba yangu, baba yangu. Lakini akakumbuka neno alilomwambia Eliya kwamba ukiniona ninapoondoka, ukiniona ninapoondoka. Sasa lakini si nimemuona amekwenda. Okay, haya, chukua lile vazi. Lakini alirarua mavazi yake aliyoyavaa, akayang'oa kabisa kwenye mwili wake, chukua vazi la Eliya, akaanza kurudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaporudi akakutana na maji yale ambayo alijua anaporudi atafika tena maji bado yamegawanyika. Anafika maji yanaendelea na safari yake. Kumbuka, tulipokuwa na Eliya tulifanya nini? Eliya alinyosha vazi lake na yeye akachukua lile vazi akapiga, akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Akayapiga yale maji, maji yakagawanyika. Akajitia nia kwamba hakika Mungu wa Eliya yuko na mimi sasa. Maana hata maji ambayo Eliya aliyagawasha na mimi nimetumia lile vazi lake kuyagawasha yale maji. Hakika Mungu sasa yuko pamoja na mimi.
Mimi. Mungu wa Eliya sasa anakaa na mimi. Na alipofika katika ule mji akakutana na watu, na walipoona Elisha naye amevuka yale maji ambayo walivuka na Eliya, wakasema hakika roho ya Eliya sasa imehamia kwa Elisha. Hakika Elisha sasa atakuwa anatusaidia kama alivyokuwa anatusaidia Elisha. Nao wakaendelea nao kuweka tumaini kwamba Mungu wa Eliya yuko na Elisha. Na ukisoma katika ile mstari 16 mpaka 10, rudia kwanza ile mstari 16, 17 mpaka 18.
16.
Baada ya kuwa Elisha amerudi na ameeleza kwamba bwana wangu ametwaliwa amekwenda juu, wakasema labda isije ikawa Mungu amemchukua halafu amemtupa milimani. Sasa hebu kwanza, unaonaje? Tunao vijana hodari, hawa ni majemedari, yani wana uwezo mkubwa wa kutafuta. Kama yuko milimani ataonekana tu, haiwezekani mtu aondoke tu hivi hivi. Nilikuwa kwao ni jambo geni, haiwezekani, lazima kuna mahali tu atakuwa amekufa. Hebu tutume wala sasa, jamani, wala msijisumbue. Na wakamng'ang'aniza, baadaye akaona haya, haya nendeni. Na unawazuia watu wanataka waende wakatafuta, haya nendeni. Wakaenda wakatafuta siku 3 wasione kitu, wakarudi wakasema, Bwana tumetafuta yani mpaka milima si vijito, hakuna kitu. Sasa niliwaambia. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niliamini alichoniambia kwamba yeye atakwenda mbinguni. Kwa hiyo ndio maana nikasema msiende, ninajua amekwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Eliya unakuta anazungumzwa zungumzwa kwamba atakuja kutokea tena kwa sababu hakufa. Eliya na Enoko hawakufa, wale walichafuliwa tu. Kwa lazima watakuja ili nao wafe, ili tuwaone pamoja. Haleluya. Katika siku ile ya kumlaki Bwana. Sasa hizo ni nyakati za Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo